Baba mzuri, Mungu wa Eliya, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uwezo, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tazama mtu huyu wa thamani, e Bwana, amekuja kwako kama jinsi alivyo. E Mungu, nami namsogeza kwako kama jinsi alivyo. Moyo wake uwazi kusikia neno lako, e Bwana. Wewe ni mwema, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni msaada, peke yako wewe ni mtetezi. Baba, ninamleta mtu huyu, mshike kwa mkono wa kuume wa haki yako, umuongoze katika njia iliyonyooka, maana Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Na pasipo wewe, tazama, sisi hatuwezi neno lolote wala kitu chochote, kwa maana utoshelevu wetu na uzima wetu watoka kwako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwe sana, tukae. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Msalimie jirani yako, karibishe kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
Karibu kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu Eliya.
Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, yeye ni mtakatifu, anaweza, anatosha, anastahili.
Ndio, ndio, ndio.
Amina.
Amen.
Leo ni siku nyingine tena ya unabii namba 4. Haleluya. Ni siku nyingine tena ya unabii namba 4. Nabii namba 4 inasema
Ndio,
watu wengi sana watafilisika.
ndio.
Watu wengi sana watafilisika.
Yes.
Unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini watu wengi wafilisike?
Ndio,
Sisi wajumbe wa Kristo tunakuletea kile ambacho Baba amesema.
ndio. Yes.
Kuna sababu kwa nini Mungu ameruhusu vitu hivyo. Mwenye hekima akiona jambo huwa anajificha, bali mpumbavu akiona jambo anaendelea mbele. Sisi tunatakiwa kujificha kwenye maombi, tunatakiwa kujificha ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Ndio,
Wakati wengine wanafilisika, wakati wengine wanatajirika.
ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijiulize maswali wala usijioji itakuwaje.
Yes.
Mungu anajua maisha yako.
Amen.
Mungu amekupa tahadhari kwamba watu wengi sana watafilisika 2024.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio maneno mazuri
Ndio.
wala sio mnabii mzuri,
Yes.
lakini kwa kuwa sisi tumetumwa tukaseme, tutasema.
Ndio.
Watu wengi washazoea kutabiriwa, pokea nyumba, pokea gari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia kile ambacho Baba amesema, kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, nipo kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Kwamba Baba amesema 2024 watu wengi sana watafilisika.
Ndio.
Kwa hiyo basi, ambaye unajiuliza maswali, hali yangu mimi naijua, ninaishi kwa mikopo.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa kama kampuni zikifilisika nitaishije? Ingia magotini,
Amen.
utafute uso wa Mungu, Mungu atakupa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari nitaanzia wa kwanza mpaka wa 13. Tena nao tu taratibu. Tena kulikuwa siku moja hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili ajihuzurishe mbele za Bwana. Shetani naye alikuwa ameenda mbele za Mungu kujihuzurisha. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Utaona katika maisha ya mwanadamu cha thamani ni mwili, cha thamani ni uhai, cha thamani ni uzima.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mwili wako ukiingia dosari, unaweza ukauza vitu vyote.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yaani mwili wako ukiingiwa na ugonjwa, unaweza ukauza kila kitu ili ukautibu huo mwili.
Ndio. Yes.
Tunza sana mwili wako. Haleluya!
Amen. Amina.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Ndio.
Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Utaona Shetani baada ya kutoka mbele za Bwana,
Ndio.
hapo anafanya mazungumzo. Bwana anamwambia Shetani, Ayubu yupo mikononi mwako.
Ndio. Yes.
Tunajua dunia yote inakaa kwa yule mwovu, dunia yote inakaa kwa Shetani.
Ndio. Ndio. Amen.
Shetani ni mshtaki, Shetani hakosi sababu.
Ndio. Yes.
Alimwendea Yesu akamkuta na amefunga siku 40 usiku na mchana, akamwambia, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamjibu kwa andiko, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi Shetani akaondoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu akashika kigai na akaanza kujikuna, akaketi katika mavumbi.
Ndio.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu? Ani Ayubu kwa kuwa alikuwa anamjua Mungu, akaambia tupate mema tu,
Ndio. Yes.
tusipate na mabaya. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi ikawa hao rafiki zake Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Yaani hao watu wakati wanaenda kupatana, lengo lao walikuwa waende kumtuliza moyo, lakini hawakujua kama ni wafariji wataabishaji.
Ndio. Yes.
Yaani walikuja kwa Ayubu kwa uzuri, kumbe ni shetani kawaleta waje wamchochee Ayubu wamkufuru Mungu, wamhamishe Ayubu kwenye kusudi la Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi wewe kufilisika eti hauna Mungu. Kama Mungu anapanga ufilisike 2024 utafilisika tu, lakini sio sababu ya kumwacha Mungu. Nyenyekea kwa Mungu. Labda mkini Mungu anataka kuzidisha juu zaidi, labda mkini Mungu anataka kuinua juu zaidi.
Ndio. Yes.
Huyu ni unabii.
Ndio.
Kinywa cha Bwana kinasema 2024 watu wengi watafilisika. Wewe mwenye mali, acha kuchezea mali zako, zitunze, zihifadhi, ziheshimu.
Amen.
Basi walipovua macho yao, wale walipofumbua macho yao, nao wakalia, nao angali mbali wasimtambue. Yaani Ayubu kaishabadilika.
Ndio.
Alikuwa ni mtu mwenye kitambi, alikuwa ni mtu mwenye kupendeza, alikuwa ni mtu mwenye yaani ni mtu ambaye ukimwona kabisa unajua huyu ni mtu aina fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ndugu zake walipomuona, rafiki zake walipomuona, hawakumtambua.
Ndio. Ndio.
Kakongoroka. Mtu analala kwa majivu, anajikuna kwa kigai. Basi walipovua macho yao, nao wangali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akalalua joho zake. Alipomwona Ayubu anachukua nguo yake anaichana. Kwa nini Ayubu umekuwa hivyo? Lile joo ni bora asingelichana akafika akamvika Ayubu, ingekuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu katika maisha yako wanaweza wakakitupa kitu, au kile kitu kitaka kukiokota wanakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wengine wanafilisika, wa mtoto wa Mungu, tulia magotini.
Amen.
Tulia magotini.
Yes.
Tulia magotini.
Amina.
Mwangalie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Yeye ni Baba, yeye ni msaada, hawezi kukuacha.
Yes. Ndio.
Yeye ndiye tajiri wa kila kitu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Basi walipokuwa macho yao wangali mbali wasimtambue, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi chini, ila sema nchi, pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno. Hadi usiku na mchana watu wamekaa chini wanamwangalia Ayubu. Usiku na mchana hakuna kusinzia. Ndio ujue sasa kwamba wakati wewe unalia, wakati wewe unapitia magumu, kuna watu wanakushangaa. Wengine wanashangaa kwa kukuhurumia, wengine wanashangaa kwa ulivyokuwa unajidai. Haleluya.
Amen.
Usiku na mchana watu wamevua nguo, wamechana majoho yao, wamerusha mavumbi juu, wakabakia wanamshangaa hivi Ayubu. Siku 7 usiku na mchana wanamshangaa, hivi ni wewe kweli uliokuwa unaendesha gari? Hivi ni wewe kweli uliokuwa unavaa vizuri? Hivi ni wewe kweli uliokuwa unakula chakula mpaka unabakiza? Hivi ni wewe kweli? Mungu Eliya akusaidie.
Amen.
Mungu Eliya akutetee.
Amen.
Mimi leo nimeingia, ni siku ya 3.
Ndio.
Nimeingia kwenye maombi ya kufunga mpaka Mungu atakaposema nifungue.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili jambo nilileta kwako nikakwambia tu, chukua daftari,
Ndio.
andika ndugu zako wale unaowapenda, alafu ukija mbele za Mungu uinue daftari lako, wainue ndugu zako kwa Bwana, kwa kuwa Bwana anasema atakuokoa na watu wa nyumbani mwako.
Ndio.
Hivyo tu kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata waliotii walitii wachache. Wangapi walitii? Ngoja nianzie pale kwa mwenyekiti wa mama. Uliandika unaowapenda? Mimi umeniandika? Bibi umeniandika? Ehe, nani mwingine huko? Umeniandika? Umeniandika? Jipigeni makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeingia maombi mpaka Bwana atakaposema fungua sasa.
Ndio. Yes.
Ninaomba kwa ajili ya jambo hili kwamba tunakataa mauti, tunakataa magonjwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakataa kufilisika.
Ndio.
Hizi nabii ziko 12 kwa tunatoa moja moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo upande wa unabii naomba niishie hapo.
Amen.